Tulikaa hapa bungeni tukajadili, na mimi labda ndio nilikuwa mtu labda wa kwanza saa ingine kwenye kuzungumzia kuweka bandari kavu pale Kwala, kwa sababu pana reli ambayo inaunganisha na ile bandari, ile reli ya kwenda Arusha. Bandari ile kavu ilikuwa imejengwa kwa lengo moja tu la kupunguza foleni kwenye jiji la Dar es Salaam na sehemu nyingine. Bandari ile imekwenda imefunguliwa na Mheshimiwa Rais, na mara ya kwanza miaka mitano nyuma, minne, wale bandari wenyewe walinunua vichwa vya treni viwili, baadaye wakavikabidhi kwenye watu wa reli TRC kwa ajili ya kuchukua tu makontena pale bandarini kuleta kwenye bandari kavu ya Kwala ambayo hamna foleni wala nini, kuna treni. Na juzi tumemsikia waziri wa uchukuzi tena anasema wana vichwa vitano vya treni, lakini haya maneno yamekuwa hadithi. Bado kuna swali mimi najiuliza, je, huu mpango kuna rushwa inatembea? Kwa sababu leo ukienda Dar es Salaam, ukienda Mwenge, ukienda hata maeneo ya jeshi, hata ukienda pale Jangwani, kila kona, ukienda Temeke ni makontena tu, bandari kavu. Kwa hiyo mnazidi kuongeza foreign kwenye lile jiji, kwa sababu unapotoa bandarini kwenda kwenye dry port za mjini unatumia magari, hamna reli pale. Kwa hiyo mnaongeza tu. Sasa ile bandari kavu ina mahekta na mahekta pale Kwala. Kwa nini watu hawataki kutumia ile bandari kavu? Kuna kitu gani? Wanataka tu kutumia zile bandari kavu za watu binafsi? Kuna nini hapa? Hii bandari kavu ambayo ya watu wa bandari wenyewe haitumiki. Kwa hiyo foreign accident mengi, jiji la Dar es Salaam lina foreign nyingi, na sasa tena mmeongezea, maana sasa hivi mnatoa vibali kila kona. Mwenge bandari kavu, ukienda sijui mpaka Bunju bandari kavu, ukienda wapi bandari kavu, na hakuna logistic yote ya kupeleka hizo zaidi ya kutumia barabara. Kwa badala ya kupunguza sasa mnaongeza tena foreign. Mimi nilikuwa namuomba Waziri Mkuu na namwamini kwamba aangalie hivi vitu, kuna kitu gani hizi bandari kavu tumezungumza muda mrefu sana. Sasa kuna haja gani ya kuweka bandari ya Kwala hapa? Sasa hivi hapa mkija watu wana mipango mipi? Unasikia sasa hivi tunajenga bandari kavu Dodoma. Yaani tayari ile iliyoko pale imejengwa, imeisha, ina vifaa, haifanyi kazi. Mnapanga mpango wa kwenda kujenga bandari kavu tena nyingine. Kwanza ianze kazi ile. Halafu ikitoka pale ije sehemu nyingine. Kwa hiyo nilikuwa namuomba sana Waziri Mkuu na tunamwamini afuatilie hivi vitu, kwa sababu unajua vitu vingine sio mpaka uwe mtaalamu, sio mpaka uende ukasomee. Hivyo hata vitu vya kusomea hapa kwamba kuna ulaji unaliwaliwa hapa mpaka uende shule, si hata macho unajua tu hapa pale tayari. Ndio maana yake huwezi ukaweka bandari kavu pale Kwala, ipo imegharimu, na kila siku watu wanaenda jisifu tuna hichi tuna hichi, kazi haifanyi. Foleni iko pale pale. Ile inaweza ikachukua hata mlete meli 100, kwa sababu wana eneo kubwa, mahekta na mahekta. Nini kinachosumbua mpaka ile bandari kavu isifanye kazi? Na ukiambia inafanya kazi, vikontena vidogo tu vya kufurahisha furahisha watu. Leo jiji la Dar es Salaam limekuwa na foleni za kutosha, na lazima tuishukuru sasa hivi NSSF kwa kubali kujenga barabara 6 kutoka Dar mpaka pale Chalinze, na tuwashukuru bandari wenyewe wako kwenye mazungumzo nao wakubali, hata walazimishwe kujenga barabara ya kutoka Chalinze mpaka Morogoro, hiyo barabara 6. Na sehemu nyingine taasisi kama hizi zilazimishwe kutengeneza mabarabara huko mikoani. Kuna foreign kwa mfano ile ya kutoka, maanake mimi ni transporter, kutoka pale Tunduma kuja mpaka Mbeya, pale sio pa barabara 4, hii barabara 6 zimeimbwa miaka na miaka. Sasa hivi unakuta tu madereva wanapiga picha, wanakula ugali, wanasonga ugali, maanake mtu kutoka Mbeya mpaka aje afike pale Tunduma ndani ya nchi moja tu anatumia siku nzima au siku mbili. Sio watu mataasisi ya serikali yenye fedha yalazimishwe kufanya vitu kama hivyo. Sio kila kitu tutumie wageni tu. Tunangoja sijui PPP, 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 wakati tuna taasisi zenye fedha tunaweza tukafanya nazo PPP. Sio tu mpaka tungoje tu aje Mchina, aje nani, aje nani. Haiwezekani kitu kama hicho.